Arusha.
Taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa mkoani Dodoma imekamata tani 154 za sukari katika ghala moja mjini Dodoma. Kamanda wa taasisi hiyo mkoani Dodoma, Emma Kuhanga, amesema kuwa zoezi la kukamatwa kwa sukari hiyo limefanikiwa kutokana na taarifa za raia wema mjini humo. Mwandishi wetu Idi Maalim ameandaa taarifa ifuatayo.
Saka sukari, lakini tukiwasaka walioficha ili hatua za kisheria zichukuliwe.
Kuhanga amewataka wafanyabiashara wenye akiba ya sukari kuitoa ili kutii maagizo ya rais, lengo likiwa ni kuhakikisha bidhaa hiyo inawafikia wananchi. Katika hatua nyingine, taasisi isiyo ya kiserikali inayojulikana kama Jukwaa Huru la Wazalendo Tanzania limekutana na waandishi wa habari mjini Dodoma na kuzungumzia juhudi zinazofanywa na serikali ya awamu ya tano kuwaletea wananchi maendeleo. Katibu wa jukwaa hilo Mtera Mwapamba amewaasa wafanyabiashara kumuunga mkono Dr. Magufuli kwa kuwa lengo lake la kupiga marufuku uagizaji wa sukari kutoka nje linalenga kuwasaidia zaidi.
Kwa hiyo tunaomba sana wafanyabiashara wote, Mheshimiwa Rais tunajua ana nia nzuri anapotaka kuweza kulinda viwanda vyetu na wawekezaji wa ndani, tunaomba na nyinyi muweze kumuunga mkono, sio akizuia vitu visiingie ndani na nyinyi wawekezaji ambao mko ndani mnaamua kuficha vitu ili muendelee kutukomoa.
Akizungumza kwa njia ya simu na TBC, mmiliki wa ghala hilo Haidar Gulamali maarufu Shindi Shindo amesema kuwa baada ya kubaini upungufu wa sukari mjini Dodoma, aliamua kuiuza kidogo kidogo ili iweze kuwafikia watu wengi zaidi, licha ya kufuatwa mara kadhaa na wafanyabiashara wengine ambao walitaka kuinunua kwa mkupuo kwa lengo ambalo bado hajajua maana yake. Kutoka Dodoma, Idi Maalim, TBC.
Huko.